Billahi samiul alim minash shaitani laini rajim. Bifadlillahi bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi min khashyatihi tar'adu as-sama'u wa sukanuha wa tarjufu al-ardu 'ummaruha wa tamuju al-biharu wa man yasbahu fi ghamaratiha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala ashrafil khalq wa azzil mursalin tabibi ilahil alamin Abil Qasim Muhammad wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi al-muntajabin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum ayuha al-ikhwa wal akhwat wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika kipindi kilichopita ambacho ni kipindi cha pili, ikiwa hiki ni kipindi cha tatu, tulizungumzia kuhusu mada ya bishara katika mada kuu ya hiswadi shahr Ramadhan, mavuno ya mwezi wa Ramadhani. Tukasema kwa kuwa ni bishara na ugeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo mada zote zitakuwa zikiambatana na khutba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inayojulikana kwa jina la Al-Khutbatu Ash-Sha'baniya. Mada inayofuatia ni karamatul insan, ni kukirimiwa mwanadamu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aendelea katika khutba yake akisema, waju'iltum fihi min ahli karamatillah, na mumejaliwa nyinyi ni miongoni mwa watu wa karamatullah, karama ya Mwenyezi Mungu. Yani Mwenyezi Mungu amewakirimu katika mwezi wa Ramadhani, amewajalia nyinyi ni katika wenye kukirimiwa na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anfasukum fihi tasbihun, pumzi zenu katika mwezi wa Ramadhani ni tasbihi. Wakati unapovuta pumzi na kutoa pumzi huwa ni kama kumsabihi Mwenyezi Mungu, ni kama kusema subhanallah, yani ile kuonesha fadhila ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuonesha mavuno ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wanaumukum fihi ibada, usingizi wenu katika mwezi wa Ramadhani pia ni ibada. Yani wakati unapofanya amali katika mwezi wa Ramadhani, ikiwa ni kuswali, ikiwa ni kusoma Qur'ani, ikiwa ni kusikiliza darasa, ukachoka kwa amali kama ile, ukapotelewa na usingizi, basi wewe waendelea kulipwa kama ulipokuwa ukifanya amali kama ile, kama kwamba wewe uko katika waendelea katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa amalukum fihi makbul, na amali yenu ni yenye kukubaliwa na Mwenyezi Mungu. Sasa katika maneno ama kifungu cha maneno haya ya Mtume katika khutba yake tukufu, aeleza kwa kuwa mwanadamu baada ya kwa kuwa Mwenyezi Mungu kimaumbile amemkirimu mwanadamu kama ilivyo ndani ya Qur'ani, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amemfanya mwanadamu kwa kuwa ni kiumbe mkarimu. Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu asema nini? Walaqad karramna bani Adam, na hakika tumemkirimu mwanadamu. Mwanadamu tumemfanya ni kiumbe mtakatifu. Waja'alnahum fil barri wal bahr, na tukamjalia, wahamalnahum fil barri wal bahr, na tukammuweka mwanadamu, tukambeba, tukamuweka katika bara na bahari. Yani akaweza mwanadamu kutumia bahari vile anavyotaka. Yani hii ni katika utukufu wa Mwenyezi Mungu. Hivi sasa ukiangalia vyombo vilioko katika bahari utakuta ni katika Mwenyezi Mungu kumkirimu mwanadamu, kute pengine meli kubwa ambayo imechukua ndani umma wa watu, maelfu ya watu waishi hapo, mpaka kuna baadhi ya meli zingine ziko mpaka na uwanja wa ndege ndani yake, nyingine ni jamia. Juzi nimeona kuna university iko kwenye meli, yani popote wanapokwenda wao wako katika chuo wanasoma. Mwenyezi Mungu amemkirimu mwanadamu akamweka kwenye bara na bahari, na akamwezesha kutumia bahari, akamwezesha kutumia bara. Hizi ni katika kumfanya mwanadamu kwa kuwa ni kiumbe mtukufu, kwa sababu viumbe wengine wako, lakini wako tu hawana uwezo wa kuitumia bahari na kuitumia bara vile wanavyotaka wao. Kisha Mwenyezi Mungu asema warazaqnahum, na tukawaruzuku wao minat tayyibat, kutokamana na vitu vizuri, yani vitu ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu amemruzuku mwanadamu ni vitu vizuri, at-tayyibat. Na ndipo utakuta mwanadamu hatumii riziki ambayo ni mbaya, kama chakula mfano, chakula kikisha kuharibika mwanadamu hawezi kutumia kwa sababu hiyo si katika tayyibat. Mwenyezi Mungu akamruzuku vizuri, wafadhalnahum, na tukamfadhilisha mwanadamu baada ya kuwa Mwenyezi Mungu amemkirimu akamjalia ni mwenye kuishi katika bara na baharini, kuweza kutumia bara na bahari, na akampatia riziki ambazo kwamba ni mzuri. Kisha Mwenyezi Mungu asema wafadhalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdhila, tukamfadhilisha mwanadamu, tukamfanya mwanadamu ni kiumbe bora kushinda wingi katika viumbe ambao tumewaumba. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akamfadhilisha mwanadamu. Moja katika fadhila kubwa ambayo mwanadamu ameipata kwa Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu kumpatia akili. Wakaramahu bilaqli alladhi yubaddilu shakkatan bilyaqin. Mwenyezi Mungu amemtukuza mwanadamu, amemkirimu mwanadamu kwa kumpatia akili, akili ambayo yaweza kubadilisha ya shaka kwa yakini. Akitumia akili yake mwanadamu siku zote atafanya mambo ya yakini, na ubora huu hubaki kwa mwanadamu muda mwanadamu anapotumia akili yake. Lakini ikiwa Mwenyezi Mungu amekupatia akili na ukawa wewe huko tayari kuitumia ile akili, wewe na asiyekuwa mwanadamu kama vile wanyama itakuwa ni sawa sawa, kwa sababu binadamu na mnyama wameshirikiana katika jinsi moja, wote ni wanyama. Al-insanu ni hayawan na punda pia naye ni hayawan, wote ni wanyama. Wanyama hawa wakatofautiana kwa sababu ya kwa kuwa mwanadamu ni mnyama mwenye kufikiri, amepewa uwezo, amepewa chombo cha kufikiri, na mnyama ni hayawani ambaye hana chombo cha kufikiri. Kwa hivyo mwanadamu ikiwa chombo hiki hatokitumia itakuwa hana tofauti na mnyama. Na ndipo Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akasema kwa kuwa lahumul qulubu la yafqahuna biha, wana nyoyo hawazingatii, yani wana akili hawafikirii, wana masikio hawasikii, wana macho hawaoni. Ulaika kal an'am, Mwenyezi Mungu asema watu hao ni kama wanyama. Bal hum adallu, bali afadhali wanyama kuliko wao, ni wapotevu zaidi, kwa sababu mnyama yale anayoyafanya yote si makosa yake, na ndipo utakuta mnyama haendi kuadhibiwa. Hakuna taklifi, hakuna sheria ambayo imeteremshiwa wanyama, kwa kuwa wanyama nao waswali, wafunge, waende kuhiji, hakuna. Lakini wewe mwanadamu umepatiwa taklifi kwa sababu gani? Unacho chombo cha kuweza kufanya hayo.
Kwa hivyo wewe ikiwa hutotekeleza hizi taklifi ambazo kwamba Mungu amekukalifisha, basi wewe na mnyama huna tofauti, bali ni afadhali mnyama kuliko wewe. Mwenyezi Mungu amemkirimu mwanadamu. Moja katika ukarimu mkubwa ambao umetoka kwa Mwenyezi Mungu kumfikia mwanadamu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpatia akili. Kisha baadaye binadamu akatafuta utukufu mwingine, utukufu mwingine au utafute mwenyewe. Ile tu wewe kuwa ni mwanadamu, wewe ni mtukufu tayari. Walaqad karramna bani Adam, na hakika tumemtukuza mwanadamu. Kwa hivyo ni mtukufu tayari wewe kwa kuwa ni mwanadamu. Na ukiwa ni mwanadamu ambaye ni mwema, ni kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani aliposema, inna akramakum indallahi atqakum. Mwenyezi Mungu asema kwa kuwa sisi tumewaumba nyinyi min dhakarin wa untha, kutokamana na wanaume, kutokamana na wanawake. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila, tukawajalia nyinyi shu'uba, mapote, wa qabailan, na makabila tofauti tofauti. Kuna makabila mingi katika ulimwengu, lakini Mwenyezi Mungu asema hakuna ubora wa haya makabila. Ubora wa ukabila hakuna kabisa. Mzizi wa ubaguzi kwa sababu ya ukabila ulianza kukatwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wakati alipoukuta umma wabaguana kwa sababu ya ukabila na rangi. Mfano ambao kwamba ni mzuri sana ni wakati alipokuwa Bilali ndiye mwadhini wa Mtume. Wale Makureishi wakamwendea Mtume sallallahu alaihi wa sallam wakamwambia, ya Rasulullah, umemuweka Bilali kuwa ni mwadhini, hii ni posti kubwa sana, lakini haiwezi Bilali kwa sababu Bilali si faswaha, hajui kutamka sini na swadi kutofautisha, yeye zote ni sini. Hayya ala swala husema hayya ala sala. Sisi tuko na watoto wa Kiarabu mafaswaha wa kuzungumza, kwa nini hatumuweki kijana mwingine akawa ni mwadhini? Huyu Bilali tukampa kazi nyingine ya kufanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa akaona tayari ubaguzi waja, sababu Bilali si Mwarabu, kwa sababu Bilali ni mweusi. Akaja kuondosha ubaguzi kama huu kwa kusema sinun Bilal swadun inda Allah. Ile sini ya Bilali anapoadhini kusema hayya ala sala, kwa Mwenyezi Mungu ni swadi. Kwa hivyo atabaki vile vile Bilali kuwa ni mwadhini. Kwa hivyo ubaguzi wa ukabila Mtume ndio alikuja kuukata mzizi wake na akamuweka asiyekuwa Mwarabu ambaye si mweupe katika posti kubwa sana. Bilali ni katika maswahaba wakubwa wa ngazi za juu, kuonesha kwa kuwa Uislamu watu wote ni sawa sawa. Al-insan kullukum sawasia ka asnani al-misht. Mtume alihutubia watu akamwambia, nyote mko sawa kama meno ya shanu. La fadla liarabiyin wala ajamin, hakuna fadla kwa Mwarabu au kwa asokuwa Mwarabu, illa bitaqwallahi, isipokuwa kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Na ndipo Mwenyezi Mungu akasema nini? Inna akramakum indallahi atqakum, hakika mtukufu wenu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule mcha Mungu wenu zaidi. Daraja ya ucha Mungu ikiwa juu zaidi, wewe ndio utakuwa ni mtukufu kushinda watu wote, si kwa utukufu kwa ukabila, si kwa utukufu wa rangi, cheo, pesa, hakuna. Utukufu ni kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema katika huu mwezi wa Ramadhani nyinyi mumejaliwa kwa kuwa ni katika watu watukufu kwa Mwenyezi Mungu, waju'iltum fihi min ahli karamatillah, sisi tumejaliwa Katika mwezi wa Ramadhani, kwa kuwa ni miongoni mwa watu wenye kukirimiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupata takrima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kuwa sisi ni watu watukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani na kwa kupitia bidii yetu juu ya kutekeleza posti hini ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.